Saint Esprit anatia ndani esprit yangu leo tuzungumzie juu ya banabaki bachoyo, uchoyo, na tutabakia tu hapa mu Genèse 24. Mtumishi wa Abrahamu ashafika mpei kwenye liomba aende kamata mwanamke wa Izaki. Menaye akaomba alama, akaambia Mungu hivi, anaenda kwanja, alienda fasi mwa strategique, alienda pembeni ya kisima mai, anaangalia boi masaa batoto banabaki banatokaka banenda shota mai. Munajua bietu vya Afrika shebe tulikomala tunashotaka mai kabido ya 5 litre, bananja kufundisha na anajua pa batoto basike batatoka bananja kia shota mai. Wewe mwenye uko mvivu unikalaka mwenu utapitisha na baraka yako banduku. Hataongelea leo buvivu, tunasulinye tu buchoyo. I don't know why menjo kwenye Saint Esprit atubeba. Mtumishi anaikala pembeni ya mai, pembeni ya source, pembeni ya kisima. Iko na chunga bafie batakie, hajue kama ni nani. Batakie seri yote. Batakia bafupi, batakia barefu, batakia banene, batakia bembamba, batakia beupe, batakia seri yote. Meye hakuangalia ile aspect exterieur. Alisema hivi. Alisema hivi. Mtoto mwanamke mwenye nitambia, shusha mtungi wako ili nipate kuku. Mwenye ataomba siri iko ndani ya masurse ya mai. Yesu alikutanana na mwanamke Msamaria kumai. Yesu maji ya uzima. Mtumishi wa Abrahamu alikia naye kukisima. Mtumishi wa Abrahamu alikia kusurse. Anasema mwenye nitaomba maji ananipatia na anaongeza. Ache tusulinye hapa. Hakusema ule mwenye yeye ataomba maji, yeye alimlomba tu maji, hakumlomba viwili vitatu. Dada, eske mimi naweza pata hata kikombe ya mai? Dada, mimi naweza pata hata mai ya kunywa? Ndio papa, mai njoo anamletea na heshima yote. Mtumishi anasema mwenye ataongeza kwa eske mimi naweza kupatia pia shamo zako maji, mimi naweza zipatia pia maji ya kunywa. Ikuwe ule njo mwanamke mwenye ulitayarisha juu ya serviteur wako. Sasa hapa tunaongelea uchoyo, uchoyo. Mtoto mwanamke, unajua kama bunyumba yako inaweza isha juu ya choyo. Eske unajua kama buchoyo wewe unaweza iona iko tu kitu mwa rahisi, kumbe ko mama na probleme moja kati ya makoze yenye inaweza cha ndoa na kuishia. Mabel famille mingi leo tunaba utaingia nabo famille fulani alisumbua mme anashikuta mwanamke bibi ya fulani banduku kaku hakuyasikia kama story za bandu. Tuongee kwanja, c'est entre nous tuongee tu. Hamuyasikia kama story za vile unasikia banduku kakunya mai kwa fulani, sema ile siku lipiga alibakia mzuri, sasa ile siku vraiment lamuka hamuyabisikiaka, hamuyabisikiaka. Epi buchoyo kwenye minta vraiment kwenye Roho Mtakatifu ananiconvaincre kuwa ni roho jukuko batwe anakuwa mchoyo, haiko juu alikosea. Ah, Saint-Esprit. Asante. Haiko juu alikosea, me iko natire yake, iko roho fulani na muvala make kwake tu mchoyo ikwake tu nani mchoyo. Hasa mnakwambia we mama, we dada, kama ulikuwa haujui, kama ona waza tu mama kosa yenye tunajua alifa jua kuwa unaweza hata ukapoteza ndoa yako juu ya choyo. Huyu mtumishi hakuomba alama mbili, alisema tu mwenye atanipatia kwanja ananipa mie mai. Akishanipatia mai atasema nitakunyisha pia na mashamo zako. Juu mtumishi alikuwa kanadisha. Muimagine shamo. Beba najua shamo na kunyaka na reserve na mai. Usome karakteristiki ya shamo mtaona. Kote hasa imagine kama ule mtoto mwanamke alishota mitungi ngapi ambaye kukunyisha shamo 10. Meona ingia mufamie fulani, unaangalia tu bwana yako vinishia pale.
Tout le reste toyagala kumanya, tout le reste hautaki kujua, haone kama ni hatari. Sasa leo Saint Esprit apenda kufunulie kuwa unaweza ukapoteza, unaweza ukashindwa kuembrasser ama kupokea baraka yako juu ya buchoyo. Unaweza ama ukapoteza yenye ulikuwa ulishapata kumikono juu ya buchoyo. Souligne kitu mzuri na data ya leo iandike. Na kama unajikuta mwa watu, toka ndani ile liste kwa jina la Yesu Kristo. Tangu leo fungula roho yako, anja partager, anja pana kuwa, toka ndani ile ufungwa ya roho ya uchoyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Sara alikia pata miujiza yake, bamalaika banapita kwake, anasa a alibapatia vya kukula. Apres kukula na kushiba, banampatia siri ya Isaki. Mtu tunazungumzia sasa huyu mtoto mwanamke balikia tu bafie ba mingi. Mtumishi wa Abrahamu angipenda angilomba tu n'importe, mais du fait que alikuwa kwanya alishaomba Mungu ni oriente nipatie na lama, alitape tu Mungu niwajie sana, alitape tu juste kumusika juu deja alikuwa prepare tangu kule kumwanjo. Na ukasoma Biblia yako mzuri tena pale kumwanjo, Abrahamu anamfer jira, anamwambia tie mkono yako kukwise yangu. Pale tena tunarudia ma priere strategique. Nilibambia pa juzi, kamata mkono yako ya gauche, tia kumbavu ya bwana yako ya gauche, omba. Hapa tunaona Abrahamu anaambia mtumishi wake, kamata mkono yako, tia suma kwisi, jire mbele ya Mungu wa Israeli. Sangipenda akisema tushimama pale, okay, kwa jina la Yesu enda kamata, kamata mkono tia suma kwisi. Sababu nakwambia kamata mkono kutia kumbavu ya bwana wako, omba juu ni mie za wanjo, mimi nasema unashindwa kutimiza. Juu ni mie za wanjo, mimi nasema unaiona teatra cha Roho Mtakatifu akusaidie. Saidia ndoa mwa kupona. Saidia ndoa yako ikuwe restore, saidia ndoa yako ishimame bien. Uifurahie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno ya Mungu haitokaki kwa bure, natoka na shaba. Ninaamini utashuhudia na utukufu utarudilia Mungu. Kama ulikuwa ndani ya liste ya wachoyo, basi kwa siku ya leo le 30 janvier 2026, acha kuwe delivre na ile roho kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ni wenu Mama Gloria. Nitaendelea tu kukumbusha kama hauya ni follow, ni follow. Na raison ya kunifollow ni juu sa tunapublie video yoyote upate notification ke tunapublie on time. Na senye mimi naomba ushare ni juu umechaguliwa pia kati ya wale ambayo Yesu alisema, Mungu anasema shamba ni kubwa, wafanyakazi ni wadogo. Mie mcontact yangu mimi naweza kuwa par exemple niko na 50 personnes, niko tu mfano, wewe uko na 5000. Haone kama wewe wa 5000 ukashare video itafikia batu mingi kushindia hata contact yenye mie niko nayo. Utakuwa tayari na umepeleka injili, utakuwa tayari umekonte, umeshindikiza. Iko tu segisu ule mwenye atosha franga yake muposha sabo, mimi nasafirisha mtumishi fulani atoke hapa ende ubiri fasi fulani, mimi namlipia bia ya avyo. Wewe mwenye unakamata tu video na ishare uko tu sawa ule mwenye alisafirisha batumishi bahubiri benye biko naenda huku na kule kupeleka injili. Acha nikwambie hivi. Kwa hiyo sisahau kuwa kushare kwako tu na njoo kwenye Mungu atakubarikia pale. Yenye wewe unaona tu ni jambo rahisi aye tu we share tu na Mungu afanye pare yake ndani ya maisha yako. Ikiwa pia sasa uko na ya kukomante, soyez les bienvenus, feel free kuongea yote yenye unajisikia, na kama Mungu atatuwezesha tutaongelea, kama Mungu atatuwezesha tutaiombea, kama inaomba kuomba yote kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Asanti na mubarikiwe. Kwa heri.